Kama kuna swali kwa upande wangu kabla sijamkaribisha Mahawa Ghasia. Alianza yule. Asante. Mwenzetu ameuliza kuhusiana na masuala ya ufungaji wa kamera. Ufungaji wa kamera ni mchakato wa pamoja wa taasisi nyingi ambazo tumezialika ili kuweza kushirikiana na serikali yetu ya mkoa kufunga kamera kwenye maeneo mengi. Na wenzetu wa jiji la Dar es Salaam, kwa maana ya uongozi wa local government wa jiji la Dar es Salaam, tayari wamekwisha ingia kwenye procurement ya taa za si chini ya bilioni 1 kamili kamera ambazo zitafungwa kwenye huu upande mkubwa wa Kariakoo. Lakini zaidi pia tumepeana kazi na TANESCO, tumepeana kazi na DAWASA, tumepeana kazi na zile taasisi nyeti za kawaida kama TRA, na zote hizi zitashiriki katika ufungaji wa baadhi ya miundombinu kama ya taa na kamera. Pamoja na hili ni kwamba, ndugu zangu wanahabari, hatuwezi kuanza kufanya biashara kwa saa 24 baada ya uwekaji wa hiyo miundombinu kote kabisa, haiwezekani. Tunaanza na tunaamini kabisa kwamba biashara zitakapoanza na ufungaji wa taa na kamera nao ukaendelea, maana yake itafika kipindi ambapo mji wetu wote utakuwa na kamera nyingi, lakini mji wetu wote utakuwa na taa nyingi. Kwa hiyo taa zinaendelea kufungwa, lakini kamera pia zipo kwenye procurement, na tunaamini kwamba mpaka kufikia kwenye hizo tarehe, kwenye baadhi ya mitaa michache tutakuwa tumefanikiwa kuzifunga. Lakini kuhusiana pia na usafi, wazo ni zuri kwamba sasa mji ulikuwa msafi. Na kwa nini ulikuwa msafi? Nyie mnakumbuka tumepunguza malori barabarani, tulipunguza bodaboda barabarani, tulipunguza bajaji barabarani. Sasa inahitaji elimu ya kushirikiana na wadau wote hao kuhusu namna na wao wanavyoweza kushiriki na wengine wengi, ili tupate logic ya pamoja katika miji mingine yote miji yote iliyoendelea na hata ambayo haijaendelea. Nenda Lusaka, bodaboda, bajaji haingii katikati ya mji. Nenda ka mji kadogo sana Kabenini, nenda kaangalie namna walivyofanya usafi. Nenda mji mkubwa tu huu wa Lagos, nenda kaangalie kabla hawajahama hata kwenda Abuja, nenda kaangalie Lagos walivyo. Na wao kuna vitu fulani wamevimanage. Lakini ukitoka huko mbali, tukienda hapa tu Kigali, kuna vitu pia vya kujifunza. Sasa mwisho wa siku manake nini? Tukishakubaliana kwamba lazima tufanye, ninyi waandishi wa habari na Watanzania, lazima tuweke kando siasa ili mji wetu uweze kuwa msafi. Leo watu wanadaiwa hela ya usafi shilingi 2000 tu, lakini ukimdai siku ya kwanza, siku ya pili, yanakuwa ni makelele makubwa kama vile anaonewa, lakini usafi, lakini uchafu umezalishwa na yeye mwenyewe. Nendeni kwenye magorofa pale Magomeni yaliyojengwa leo, wakazi wa Magomeni pale wanapandisha maji kwa ndoo, hawachangiani luku za maji. Usafi pia imekuwa ni shida, kuzoa takataka mpaka yanakuwa pia makelele kwa wao kwa wao. Sasa utaratibu wa namna hiyo lazima tuendelee kuelimisha kizazi ili watambue kwamba Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, na kwa mantiki hiyo no way, lazima baadhi ya mambo yaweze kufuatwa. Kwa hiyo wazo la kushikilia sheria ni la muhimu sana. Kama tumeweza kukamata watu wa wrong parking, tunashindwa nini kukamata mtu anayetupa kopo barabarani? Tunashindwa nini kukamata mtu anayetema bigiji barabarani? Tunashindwa nini kumkamata mtu anayetupa nguo barabarani? Kwa hiyo wakurugenzi, kwa kuwa mko hapa, nendeni kwenye halmashauri zetu tukashikilie sheria hizi ili mkoa na jiji la Dar es Salaam liwe safi. Na hili katibu tawala wetu wa mkoa tunaamini utaendelea kulisimamia kwa wataalamu na watendaji. Tuna maafisa afya, lakini kila mmoja lazima aripoti kwako anafanya kazi gani kila wiki, na hapo tutakuwa tumefanya kazi nzuri. Kuna swali pia liliulizwa hapa, mwenzetu ameuliza swali zuri sana kwamba sasa itakuwa inatoka wapi. Cha kwanza ni kwamba kitu ambacho tumekigundua Dar es Salaam, Kuna fursa zifuatazo. La kwanza, Dar es Salaam kuna bandari, Dar es Salaam kuna bahari. Kwa cha kwanza tumegundua ukanda wote kutoka Kigamboni mpaka unakwenda Bunju kuna fursa za usafiri majini, tena tunaoita speed boats. Na kwa mantiki hiyo, juzi mmeona tumeshirikiana na Azam Marine. Mheshimiwa Rais alishaseti mipango hiyo ya kuhakikisha serikali inaendelea kushirikiana private sector, wale wenye uwezo mzuri wa kutoa huduma kwa watu. Kwa miaka mingi mmeona pale kwenye kivuko kumekuwa kuna malalamiko makubwa sana. Sasa namna kusolve, Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi Abdallah Ulega kwa kushirikiana na wenzetu wa Azam Marine tayari tumepata feri zile ambazo zitakuwa zina shanti watu kwa siku moja karibu zaidi ya watu 50,000. Sasa kwa kuwa leo tuna shanti hapa, mpango wa pili ni namna gani tutawatumia wadau wa namna hiyo hiyo kuweza kutoka eneo la mjini kwenda mpaka Bunju, kwenda mpaka eneo la Kigamboni. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, tukasema hapa tayari tuna reli, lakini reli hii inayotoka Pugu inakuja hapa mjini. Reli yetu mkiiangalia si sawa na reli ambayo ameijenga Dr. Samia hivi juzi. Sasa na sisi tukasema ni vizuri kama manispaa na majiji ya Dar es Salaam yakakaa yakajadiliana na wataalamu wa reli, tuone namna tunavyoweza tukashirikiana kuibua ujenzi wa reli ya kisasa itakayokuwa inabeba watu wetu hapa ndani. Je, ni wapi itatoka, wapi itaishia? Ni jicho la wataalamu. Itakuwa kwa namna gani? Ni jicho la wataalamu. Itabeba watu wangapi? Ni jicho la wataalamu. Je, ni rahisi sasa au baadaye? Ni jicho la wataalamu. Je, itakuwa ni kwa shilingi ngapi? Ni jicho la wataalamu. Juzi au jana mmeona tumehudhuria utiaji wa saini wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Uvinza kwenda upande wa Burundi. Ule ujenzi wa kilomita 282 ni karibu trilioni 5 plus. Ni fedha nyingi sana, trilioni 5 almost plus. Sasa tunaamini sisi hapa katikati tukiwaambia hebu tuone kwa kilomita 10 tunaweza tukajengaje, wakituambia inawezekana bilioni kadhaa, tunasema jamani, mkurugenzi wa Ilala, mkurugenzi wa Temeke, mkurugenzi wa Kinondoni, mkurugenzi wa nani. Sasa tunaingia kwenye mega projects kwa kutumia pesa ya ndani.